Kwa mnyama Simba. Young Africans wamemtambulisha Allan Okello, mnyama Simba. Kuna chuma kutoka Senegal, Libasse Gueye, umri wa miaka 22. Wengi hatumfahamu mchezaji huyu, najua wewe ni mbukuzi wa soka, tupe tathmini yake kidogo, performance yake, ubora wake uko vipi Kabwe?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Nafikiri malalamiko, maneno ya wachambuzi, wanahabari yameanza kuwaingia viongozi wa Simba, yameanza kupenya. Haya maneno yanayosemwa wanasikia. Kuna muda wanaweza wakawa wanajifanya wasikii, lakini wanasikia linalosemwa. Mimi kitendo cha kwenda kumchukua Libasse Gueye kutoka Teungueth ya Senegal, brother, wamenigusa.
Chuma hasa
Fundi mmoja hivi, hii mimi nakiri kabisa, naomba Ngwale ukate kama risiti, waiandae wana Simba na wanaoichukia Simba, wanaonichukia mimi, hawanipendi, hawaamini kwenye mimi, waiandae hii risiti, wanitunzie kama hichi ninachokiongea ni cha uongo kuhusiana na Libasse Gueye, one of the best winger ambaye mimi nilimshuhudia kwenye mashindano ya Chani hapa Zanzibar. Kundi lao lilikuwa Zanzibar hapo na Sudani na Nigeria, Senegal. Moja kati ya wachezaji hatari kwenye mashindano ya Chani yalofanyika hapa Tanzania alikuwa ni Libasse Gueye. Hadi mimi nikasema kwani vilabu vyetu haviwaoni hawa? Unajua niliwahi kumposti mimi kupitia kwenye peji yangu. Si mnaona vizuri? Sasa nilipata taarifa kwamba Simba bwana wanaenda kukamilisha usajili wa Libasse Gueye. Nikasema mbona hii reaction ni kubwa? Kaka kwenye 1v1 ni kila. Ana spidi, akili kubwa ya mpira, uwezo mkubwa wa kufunga. Si mnaona vizuri? Wakati Yanga wanampata Allan Okello, Simba wanampata Libasse Gueye. Simba wamepata mashine ya kazi. Trust me brother. Simba wamepata mashine ya kazi. Simba walikuwa na tatizo la winga. Mimi nilishauri moja kati ya eneo ambalo wanahitaji kufanya usajili ni huyo winga ambaye atakuwa na technical ability kubwa, uwezo wa kiufundi, winga ambaye ana uwezo wa kutoa assist tena nyingi, winga ambaye ana uwezo wa kufunga, winga ambaye ana uwezo wa kuchukua mchezo kama ilivyokuwa kwa Elie Mpanzu. Japo Elie Mpanzu sasa hivi fomu yake imefanya nini? Imeshuka. Kaka, Libasse Gueye ni mchezaji wa namna hiyo. Simba wamenijibu.
Hapo una doubt.
Haki ya Mungu, Simba wamenijibu kwa Libasse Gueye. Akifeli, narudia tena, akifeli ni kwa sababu za kimpira, kwamba amekuja labda mazingira yamemkataa au vipi, labda wampige misumari. Ila in terms of talent, kaka yule kakulia kwenye academy moja inaitwa Diambars. Hiyo Senegal kuna academy hizi mbili. Kuna Generation Foot na Diambars. Hizi zimekuwa zikitoa wachezaji wengi wazuri ambao wamekuwa wakienda kucheza barani Ulaya, wamekuwa wakichukuliwa wakicheza barani Afrika umuhumu, na wamekuwa katika kiwango bora. Unamwona yule Lamine Camara ambaye anachezea Berkane ya Morocco, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka kwenye hizo academy. Senegal hawadanganyi kwenye vipaji, brother, I'm telling you. Senegal hawafanyi nini? Hawadanganyi kwenye vipaji. Libasse Gueye, Simba Sports Club wamepata mtu wa maana. Tunza hii risiti, naomba unitunzie mimi risiti. Na akifanya vizuri pia, naomba uirudie tena.
Tutaisikiliza pamoja.
Wasikilize tena. Kwenye 1v1 ni muuaji. Ana kasi. Ana uwezo wa kutembea kwenye chaki mule, akapenya penya tu. Wale mabeki wa pembeni nawaonea huruma sana kwa Libasse Gueye. Nawaonea huruma mno. Alafu ana uwezo pia kucheza nyuma ya mshambuliaji. Huo uwezo wa kupiga hizo penetration pass. Simba si walikuwa wanalia, mashabiki wa Simba walikuwa wanalia, wanamtaka Pacome wao. Mimi namuona Libasse Gueye anakuja kuwa Pacome wao. Sasa fikiria huku Elie Mpanzu Kibisawala, huku Libasse Gueye. Ndio Simba inapaswa kuwa hivyo.
Alafu nenda katafute kiungo mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja fundi mwenye udambudambwi, waongezee pale Libasse Gueye, Mpanzu, alafu na huyo kiungo fundi. Wali nyama, biriani, pilau. Wana Simba watakula shushu sana.
Kuna
Mimi nakwambia kweli, katika wana Simba wamesajili mawinga wa kawaida hapa katikati.
ila hiki
Ila hiki ni chuma. Hiki ni chuma kaka. Kaka, nawaona mafullback wakitapika damu.
kaka
Kaka, naona kadi nyingi sana za njano na nyekundu.
tunaweka risiti Kabwe.
Kwenye huu usajili viongozi wa Simba sina cha kuwadai.
Big up kwa.
Big up kwao. Sina cha kuwadai. One of the best talent.
Kuna huyu mchezaji anaitwa Chikumbutso Salima. Inasemekana dili lake ni kama linakufa na tuliwahi kumzungumza huyu Kabwe.
Kama wanaliua kwa sababu ya Libasse Gueye, waue. Chikumbutso Salma kutoka Malawi hapa Nyasa Big Bullet. Kama viongozi wanaua dili lake kwa sababu ya Libasse Gueye, tiki mimi nawapigia 100% waue. Kaka, Libasse Gueye ni mashine. Trust me. Mimi naomba wanitunzie hili city. Watakuja kuniambia hapa. Mimi si, yani jicho langu la kiufundi huwa likimtaja mchezaji namsifia hapa. Kama atafeli niko radhi. Watu kunishambulia. Niko radhi. Mimi nimemuona sasa, labda basi kile nilichokiona kio cha uongo. Au labda aende huko, labda sijui, labda huko alipokuwepo, labda amekutana sijui na kitu gani. Kwa sababu na wachezaji nao pia, sio unajua viwango vinafanya nini? Vinashuka. Lakini kwa kile mimi nilichokishuhudia, kwa talent aliyokuwa nayo yule bwana mdogo, miaka 22, kapita mpaka Valencia B yule dogo. Nafikiri labda amefeli huko barani Ulaya huko, kafeli. Ila kwa talent aliyokuwa nayo kwa Afrika tena Tanzania. I see. Tena Simba nafikiri kwa kiuhalisia walipaswa kutengeneza hiyo partnership na wale Teungueth ya Senegal. Kwa sababu wale jamaa wamekuwa wakizalisha wachezaji wengi, ndio walimtoa Pape Ousmane Sakho Simba pale. Simula vizuri. Wangetengeneza ako kwa ushirikiano. Kaka yule ile mashine. Trust me. Niamini mimi nakwambia kweli.
Sawa, kama bwana, inasemekana ya kwamba tetesi zingine ni kuhusiana na Steve Desse Mukwala, ni kama mnyama anataka kumtoa kwa mkopo. Za kwako za ndani zinasemaje?
Yes, mimi hizo kitambo mimi nishai kukwambia wewe. Nilikwambia Steve Desse Mukwala, Joshua Budo Mutale, simula vizuri. Lakini Neo Maema pia. Tetesi zinasema kwamba wanaweza karudishwa, Neo Maema anaweza karudishwa kwao Afrika Kusini. Simula vizuri. Steve Desse Mukwala na nani huyu?
Valentino Mashaka
Na Joshua Mutale.
na Mutale.
Brother, I'm telling you, hawawezi kuwapa kitu kingine bora zaidi Simba. Sio tu wao, hata Jean Charles Ahoua. Leo nimemwona Jean Charles Ahoua ameenda garage. Unapajua garage? Kuna mzee wetu mmoja anafanyisha sana personal training wachezaji wengine, hata Mpanzu anaendaga sana. Wakina Pacome walikuwa wachezaji wengi sana wanafanya hizo personal training kwa mzee wa garage. Nimeona mpaka Jean Charles Ahoua akaamua kwenda kwa mzee wa garage kwa ajili ya kwenda kumfanyisha hayo mazoezi. Oya we, Simba inabidi wafagie fagio la chuma. Mukwala nani, Joshua Mutale, mimi hizo nimezipata muda mrefu ya kwamba wanaweza wakafanya nini, wakaondoka Simba, kwa sababu mimi kwanza sioni haja ya Simba kuwa na washambuliaji wote watatu. Wa nini? Una Suleiman Mwalimu, una Jonathan Sowah, wanatosha. Sikuona haja ya kumuondoa Valentino Mashaka. Simula vizuri. Lakini kama wamemchukua Baraka Mwangosi na kocha kamkubali, basi abaki pale kuwa backup.
Sawa sawa.
Baraka Mwangosi awe backup ya Jonathan Sowah na nani? Na Suleiman Mwalimu. Baraka Mwangosi unampa hiyo excuse kwa sababu of course Simba walifanya, sijui walifanya vitu gani kumtoa Valentino Mashaka kwa mkopo. Simula vizuri, eh? Sijui wao walifikiria nini na kitu gani ambacho wamekiona kwa Baraka Mwangosi. Lakini kwa sababu ni mzawa unampa hiyo excuse ya kubaki hapa kuwa backup, na umri wake bado mdogo, ni mzawa, unampa hiyo excuse.
Dese Mukwala muondoe. Joshua Budo Mutale muondoe, tafuta 10 mwingine mwenye udambwidambwi, fundi mmoja hivi. Simula vizuri. Kaka Libasse Gueye mweke pale. Simba waingie sokoni tena chimbo lingine wakatafuta wakaleta wachezaji wengine wa maana. Mimi kama wakifanya usajili mzuri nasema huu ni usajili mzuri. Wakifanya usajili wa hovyo hovyo mimi nitakwambia usajili huu ni wa hovyo.
Ila kwa hicho chuma hicho
Libasse Gueye.
Hii ni moja ya sajili ambayo umeikubali.
100%. Niko tayari risiti zangu zitembee. Nimemshuhudia kwa macho yangu vizuri, sio kuhadithiwa, sio kuangalia YouTube, full match mwamba akiperform. Panga pangua Senegal, timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN.
Nyepe nyepe zingine Kabwe kuhusiana pengine na goalkeeper.
Kuhusiana na goalkeeper, Simba anamtaka goalkeeper Yona Amos. Na mimi ni mshauri Yona Amos, ni mshauri. Na nimesikia kwamba pia Yanga wanamtaka, Azam pia wanamtaka. Kama kuna sehemu sahihi kwake kwenda hivi sasa ni Simba. Hii nafasi akishindwa kuitumia hivi sasa hatokuja kuipata tena maishani mwake mote. Kwa nini Simba? Kwa sababu na ukiperform kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua nafasi moja kwa moja. Ila Yanga pale kuna mtu anaitwa screen protector Djigui Diarra. Chuma hicho. Jipange. Yanga wana Twalibu Msheri. Bado bwa mdogo, bonge moja la golikipa. Yanga walienda kumchukua Khomeini Abubakar. Simuona Khomeini pale alifanya makosa mechi moja tu akakaa benchi na safari ya kuondokea. Simuona vizuri. Azam FC wana Issa Fofana. Nafikiri wamemtoa Al Hilal na bado anasugua benchi. Simuona vizuri. Lakini kama itoshi pia wana Zuberi Foba. Umeona bwana mdogo kapata nafasi ya kwenda timu ya taifa. Alafu wana nani? Wana Aishi Salum Manula. Wewe na Amos unaenda wapi? Lakini kwa Simba, tukiongea ukweli, kwa Simba Pimpin Kamara kaumia. Yona Amos akili kichwani mwake. Nani Pimpin Kamara hajulikani anarudi nini? Yakubu Suleiman kaumia. Hussein Abeli bado hajamshawishi kocha, ndio maana akapendekeza kuhitaji golikipa mwingine. Yona Amos usha perform Pamba Jiji, ukawa umewekwa reserve kwa ajili ya kuitwa timu ya taifa. Simba hakuna golikipa namba moja hivi sasa ambaye anaweza akakutishia wewe. Nenda kaonyeshe, wakupe hiyo nafasi kwa golikipa namba moja, kaperform, onyesha huo uwezo. Simula vizuri. Kocha ni mpya yule Steve Barker. Ukiperform vizuri, ukamshawishi, unakuwa golikipa namba. Ila huku kwingine kote pameshajaa. Ukienda unaenda kuzika kipaji chako. Kama ningekuwa mimi sehemu ya kumshauri Yona Amos, wapi anapaswa kwenda? Basi ni Simba Sports Club na sio Young Africans, sio Azam FC, kwa sababu kule pamejaa. Hivi unamjua Djigui Diarra wewe?
Kumuondosha pale ni ngumu.
Hivi unamjua vizuri wewe? Djigui Diarra ni mashine.
Muona AFCON kule. Chuno kina
Ile ni roho ya Yanga wewe. Wewe Yona Amos uende pale ukamtoe Djigui Diarra. Hakuna hicho kitu. Tuendelee kaka.
Ungemshauri aende Simba.
Bas. Kuna nafasi pale.
Onyesha tu basi mwamba huyo.
Kaka ukionesha Simba. Sasa kuna sehemu nyingine tena ya kuanza kutobolea, sehemu ya kutobolea hiyo. Sasa watu wamshike masikio, wamshauri aende akakae benchi. Atarudi tena Pamba Jiji au atarudi Nandi Championship.
Kuna nyepe nyepe zingine Hamisi Kabwe.
Kuhusiana na Khadim Diao.
Ah, yes.
Khadim Diao.
Kutoka Mauritania.
Niwaonye Simba. Niwaonye Simba. Khadim Diao sio beki wa hivyo kuwafanya Simba waumize kichwa. Ni free agent. Yes. Amekaa kidogo muda bila timu baada ya kutoka Al Hilal. Sio kwamba ni beki mbaya, beki mzuri. Lakini mimi naamini Tanzania kuna mabeki wazuri kuliko Khadim Diao.
Simula vizuri wao ma fullback wa pembeni. Leo nimemwangalia Nathaniel Chilambo. Unajua Nathaniel Chilambo alitoka Ruvu Shooting. Nathaniel Chilambo alitoka Ruvu Shooting. Amezima pale Azam. Wafikiria Azam fullback wa kulia Nathaniel Chilambo na Lusajo Mwaikenda, na wote wana uwezo. Yanga fullback wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa Simba na Kibwana Shomari, wote wanazima. Si unaelewa vizuri? Kama hawa wameweza kupata hawa, nyinyi mnashindwa nini?
Hapa hapa ndani.
Mmempata Anthony Mligo ambaye ni backup mzuri sana. Kama ataendelea kupata hiyo experience, kwa maana ya uzoefu, exposure, kuzoea vizuri ile namba, kujaa vizuri kiufundi, kiushindani, kuna uwezekano mkubwa huyu akaenda akawapa kitu bora zaidi. Lakini pia kama mtapata fullback mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya bora zaidi kuliko Anthony Mligo, inaweza ikawa ni credit kwenu. Lakini kwenda nje kutafuta fullback, mimi kwa Simba sioni kama tena. Khadime Diaw ambaye amekaa muda hivi sasa hana timu yote, bado anarudia makosa yale yale ambayo kiuhalisia kwangu mimi waliyafanya ndio akaifanya Simba Sports Club kuna ndi kudidimia chini. Sishauri hicho kitu. Shida ya Simba haipo kwenye eneo la backline. Tena kwenye upande wa ule wa kushoto unaweza kutaka kumtumia nani bwana mdogo huyu nandi alo wanamchukua kutoka JKT Tanzania. Acha Mligo. Si huyu anacheza beki ya kati. Nani bwana huyu eti nimemsahau na mimi bwana. Wewe Salome, na maana umjui? Huyo beki wa kati ambaye ametoka JKT Tanzania huyu ana rasta.
Nangu.
Wilson Nangu. Wilson Nangu unaweza kumtumia upande wa kushoto na akakupa kitu bora kimkakati kuliko kwenda sio kutoa mifedha mingi. Haya ndio mambo ambayo wanasimba wanakataa. Inaonekana kama vile viongozi wanapiga hela. Kwa nini? Si una vizuri? Kwa nini? Wapo mafullback wazuri. Tena mabeki sita Tanzania tunatengeneza mabeki wazuri sana. Shida ya Simba na Tanzania, timu nyingi za Tanzania ni kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Pale ndo kuna shida. Ila huku nyuma mimi sioni kama kuna shida kubwa sana. Labda yule Chamou Karaboue, na nimesikia Simba wanamtaka yule Samba Onein. Umeona? Ukimtafuta huyo, hata ukimtafuta beki wa kati mzao wa maana, anazima pale vizuri. Uti wa mgongo unaanziwa kutengenezwa hapo. Kaka, huku mbele unamalizia tu fresh kabisa. Kwa hiyo niwaonye, hiyo ni dili ambayo mimi labda ije ifanikiwe ni prove mimi wrong, lakini Khadime Diaw mrefu mzito kwenye kupanda, kuna muda afu kakaa muda mrefu bila kucheza. Hapana, mimi sio usajili ambao naunga mkono kwa Simba, ila Libasse Gueye. Tumalize interview hapo.
Shukrani sana bwana.
Nashukuru sana.